Kijana Ria. Hiyo ni upuzi. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ni upuzi, na hiyo ni hekaya ya ukora na hekaya ya Abunuwasi. Mimi nataka nikuulize wewe kijana wa hapa Kegonga, huyo jamaa anakuambia tibim, amekueleza maana ya tibim ni nini? Amekueleza maana ya tialala ni nini? Si ni ukora? Tibim, tialala, unapiga kura, anahama, wewe unabaki ukihangaika. Nyinyi mnanielewa? Ndio tumesema safari hii, jameni, watu wa Kegonga, watu wa Migori, watu wa hapa Kuria, jameni, mkubali tuunde serikali ile inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo la tatu, tumesema kazi ni kazi. Tumesema kazi ni nini? Tumesema kazi ni nini? Sikizeni, wananchi wengi, wafanyabiashara wengi, karibu milioni 10 Kenya wanafanya biashara hizi ndogo ndogo. Shida yao kubwa, hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed, hawana logbook. Wengi wanahangaishwa na mashailok, wanahangaishwa na Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Tumesema mwaka huu, mimi nimewahi kuja hapa Kuria mara nyingi, nimefanya harambee ya kina mama, nimefanya harambee ya bodaboda. Ni kweli ama si kweli? Mpaka mulisikia ile mtu ya kitendawili alianza kupiga makelele, oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui alitoa milioni 2, sijui alitoa milioni 2. Nataka nimwambie nikiwa Kuria leo, bwana kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Nyinyi mnanielewa? Unajua wewe mtu ya Kegonga, wacha niwaambie, hii mwaka lazima tumalizane na madharau, si ndio? Lazima tumalizane na kiburi. Tumwambie wale wako na madharau na kiburi, tunawasafirisha wanakwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi, si mmesikia hawa watu wa kuzimia ati wanasema hawa watu ya bodaboda ati ni wakora, ati wanasema ati wale watu wanafanya biashara ya mitumba ati wanauza nguo ya maiti. Nyinyi mmesikia hiyo story? Si mmesikia huyu kitendawili akisema ati atapiga marufuku ati mitumba? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kegonga, hiyo ni madharau si madharau? Hiyo ni kiburi si kiburi? Ndio nimemwambia mzee wa kitendawili, please wacha madharau na wacha kiburi. Hata kama mlizaliwa mkivalishwa suit, sisi wengine wengi tumevaa nguo ya mtumba, lakini hata sisi ni Wakenya. Ama ni aje? Sisi tumekubaliana kazi ni kazi. Ndugu zangu watu wa Kegonga, tunakubaliana? Na ndio nimewaambia, na wacha nirudie nikiwa hapa Kegonga, mwaka huu vile mnapata pesa ya CDF milioni 100 ya kujenga shule na kulipa basari, mwaka huu tutaongeza hiyo milioni 100, tutawapatia milioni 200 ingine. Na hiyo milioni 200 ingine ni ya kuinua biashara yenu. Mnanisikia? Mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, mtu ambaye anafanya biashara kidogo kidogo hapa, utakuwa na mahali ya kukopa pesa bila interest, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Watu wa Kegonga tumekubaliana? Tuko pamoja? Tutapiga hii kura pamoja. Hebu nione kura ya UDA. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Pesa mfukoni sio? Jameni, nawauliza kwa unyenyekevu, mtanipatia huyu Kitayama nifanye kazi na yeye, nisukume gurudumu ya hapa? Naomba kura ya Kitayama jameni, naomba kura ya Kitayama. Mtampatia? Hebu nione kura ya Kitayama, nione kura ya Kitayama. Naomba kura ya huyu Robi wa kutoka kule West.
Wapi kura ya Robia kutoka West? Naomba kura ya huyu mama wetu. Wapi kura ya huyu mama? Naomba kura ya ule Mwise. Wapi kura ya Mwise? Huyo MCA wetu. Wapi kura ya Mwise? Na Sablon ako wapi? Wapi Sablon ako wapi? Wewe Sablon kuja hapa. Wewe Sablon kuja simama hapa. Kuja, kuja. Panda hapo juu kwa gari yangu hapo. Huyu mtu kilo kidogo. Habari yako? Mimi naomba kura ya huyu Sablon. Hata mkiona kama ako na nyama kidogo, lakini ako na akili mingi. Kwani akili inabebwa kwa nyama? Zinabebwa kwa ubongo? Huyu jamaa anatosha ama hatoshi? Naomba kura ya Zablon jameni. Niko na huyu jamaa mwingine Samuel Kibokero. Wapi Kibokero? Panda hapo wewe Kibokero. Haya, panda juu, wacha kuzubaa wewe, panda juu. Very good. Haya, Bwana Samuel. Naomba kura ya huyu Samuel Kibokero huyu. Sawa sawa. Anatosha huyu ama hatoshi? Hebu nione kura ya Samuel hapo. Haya, tuko na nani? Tuko na Julius. Wapi Julius? Anatoka wapi huyu Julius? Ntimaru West. Bwana Julius kutoka Ntimaru West. Wapi kura ya Julius huyu kutoka Ntimaru West? So mnaona amekomaa kabisa. Haya, asante sana. Na tuko na kura ya Kitiba kutoka Grand Park. Mtu kutoka Goke Haraka. Wapi kura ya Goke Haraka kwa huyu Kitiba? Sawa sawa. Bas, wacha nimuite ndugu yetu Sene. Haya, tuko na mama yetu hapa. Gavana anatafuta kiti ya gavana. Wapi kura ya gavana ya huyu mama? Wacha nimuite party leader wa Ford Kenya, rafiki yetu, kiongozi wa Kenya Kwanza, Mheshimiwa Moses Masika WETANGULA.
Ndugu zetu wa Kuria, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nimefika hapa tuonane mundu humundu, tuonane mundu. Mimi nina furaha sana kwa sababu nimekuwa hapa mara mingi. Si tumekuwa na mkutano hapa kwa maduka zaidi ya mara tatu. Tulikuwa kwa kanisa ingine pale ya Catholic Konga, na ndugu yangu mdogo ameoa msichana kutoka hapa Kuria. Ameoa msichana, mtoto wa mzee mmoja alikuwa prison officer huko Kakamega, na huyo mama ametuzalia watoto 9, wengine mawakili, wengine mainjinia. Sasa mimi nimekuja kwa wakwe, na tena tumekuja hapa kuwaomba kura, kura ya Kenya Kwanza. Mimi kama kiongozi wa Ford Kenya, hata ule MCA alitoka hapa Rioba, alikuwa kwa chama chetu, nasikia amehamia chama kingine. Tumekuja hapa na Chief Hustler kuwaomba. Tunabishana na jirani yenu huyu mzee wa kitendawili huyo, tulizunguka na yeye hapa, tulikuwa na mikutano kule Ntimaru, tukakuwa na mikutano kule Kehancha, lakini tukaona yeye hana shukurani, hana heshima. Sasa tumeungana na mchapakazi, mimi na MUSALIA MUDAVADI kutoka Ingo, tunakuja kuambia Wakuria kule Ingo tumeshona, kura yote ni ya Chief Hustler, na tumekuja hapa kuwaomba kura yenu pia mpigie William Samoei Ruto. Na tunataka kuambia ndugu zetu, nyinyi ndio mnatulindia mpaka huku, sisi tukilinda kule kwingine na Uganda. Lazima tuwe na amani katika kura hii.
Na tunamwambia rais anayestaafu Uhuru Kenyatta na kitendawili ambaye ni puppet yake kwamba hii kura tutamalizana na wao asubuhi na mapema. Saa 2 asubuhi Raila anaelekea Bondo, Uhuru anaelekea Gatundu. Mutatupigia kura, mutatupigia kura. Na mjue ndugu zangu, hii kura ni ya kuteremsha bei ya unga. Hii kura ni ya kuteremsha bei ya mafuta. Hii kura ni ya kukuletea matibabu hospitali ya NHIF ya bure, kwa sababu kila Mkenya, uwe na kazi usiwe na kazi, utakuwa na kadi ya NHIF kwa matibabu yako na familia. Hii kura ni ya kubadilisha mfumo wa kupeleka watoto wetu shuleni. Hakuna mtoto yeyote, hata akiwa mtoto wa mama mboga, atakosa nafasi ya kusoma mpaka university. Hiyo ndio tunataka kuhakikisha. Kwa hivyo ndugu zetu wa Kuria, mkiwa mashemeji zangu, nasimama mbele yenu kuwaomba ya kwamba hii kura tutembee pamoja. Tumekuwa pwani, wa pwani wako na Kenya Kwanza, kule Mount Kenya wako na Kenya Kwanza. Hapa kwenu ni majirani wenu tu ndio bado wanakuamia ule mzee wa kitendawili, lakini nyinyi mumeona dalili ya kuwa na serikali. Huyu ndugu yangu ndiye ametengeneza hii barabara. Tukiingia tutatengeneza hata zaidi, tuhakikishe ya kwamba hapa mnapata maendeleo. Nikimalizia, huyu kijana Kitayama ni rafiki yangu sana. Yeye amenileta hapa zaidi ya mara tatu. Nasimama hapa kumuombea kura. Mtampa kura? Wacha nione kura ya William Ruto. Wacha nione kura ya Kitayama. Na huyu Robi J, wale mnatoka kule West, mpatie kura. Na nimekutana hapa na mama, yeye pia anajitafutia ugavana, mumuangalie kama msichana wenu. Asante sana, Mungu awabariki. Tarehe 9 mzee wa kitendawili tunaonana na yeye Mundu Mundu. Asante sana.
Haya, si mnajua huyu shujaa wenu anaitwa Kitayama? Si mnajua hapa sasa tumeanzisha KMTC hapa Magonga, si ndio? Hapa Kegonga, hapa Kegonga si tumeanzisha KMTC na Lokot. Hiyo kazi tutaharakisha mbio mbio, na mimi nataka mjue hivi, sawa sawa, musikuwe na wasiwasi, sawa sawa, musikuwe na nini. Huyu bwana Kitendawili, si ndio? Nimemwambia bwana Kitendawili awache mambo ya lukumba lukumba. Umesikia ameanza kupigana na IEBC, ameanza kusema Chebukati, ameanza kusema sijui register, anataka ile manual. Mimi nimemwambia bwana Kitendawili, wewe wachana na IEBC, wachana na Chebukati, wachana na register, wewe unashindana na mimi hapa Hustler, na mimi niko tayari kuonana na Kitendawili mundu humundu. Sijui kama tunakubaliana, tunaelewana? Na mtu asiwapatie wasiwasi. Si walikuwa wanatuambia wako na deep state? Si walikuwa wanatuambia wako na system? Sasa mimi nauliza nyinyi, wewe mtu ya Kegonga, kwani mnafikiri iko deep state ambaye mimi sijui kama naibu wa rais? Mnafikiri iko system ambaye mimi sijui kama naibu wa rais? Eh? Sio ni ndoto ya mchana? Sasa hawa watu tumewashinda na mbinu zote. Tumewashinda manifesto, tumewashinda mpango, tumewashinda sera, tumewashinda agenda, tumewashinda campaign. Kitu moja mbili tu imebaki. Opinion poll, wanatengeneza opinion poll usiku. Oh, sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Tumewaambia wachana na opinion poll. Hawa wananchi wako tayari kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Ama nyinyi hamuko tayari? Ati kitu ingine wako naye wanazunguka hapa. Oh, unajua hata huyu Hustler akishinda ati tutaiba kura yake. Sasa wewe mtu ya Kegonga, mimi nataka mniangalie vizuri. Nyinyi mkiniona hii sura yangu, Mimi ni mtu ambaye naweza kuibiwa kura? Mimi hapa ati niibiwe kura na huyu mtu ya kitendawili hapa? My friend, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Nyinyi mnanielewa? Si hawa majamaa tulishindana na wao? Tulishindana na wao Msambweni. Tuliwashinda, hatukuwashinda? Tulishindana na hawa Juja. Tuliwashinda, hatukuwashinda? Tulishindana na hao pale kwa nyumbani kwa Uhuru Kenyatta pale Kiambaa. Tuliwashinda, hatukuwashinda? Tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mkipiga kura, tunashinda hawa jamaa asubuhi na mapema. Na mimi nimemwambia huyu mtu wa kitendawili, safari hii hakuna kung'oa reli, safari hii hakuna kutupa mawe, safari hii hakuna kujiapisha. Tukimalizana na yeye anaenda nyumbani polepole. Tunaelewana? Tunaelewana? Na nimemwambia akijaribu kuleta ile kizungumkuti yake ya kila siku, tutamuweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nyinyi mko tayari? Wapi nduru ya huyu jamaa anaitwa Kitayama?
Asante sana. Watu wetu wa Kegonga, hamjambo? Mimi niko na maneno mawili. Kwanza ni kukushukuru naibu wa rais kuja kututembelea Kuria na kusema kwamba tangu umeanza kutembea na sisi Kuria imebadilika. Tunaona mazuri kila kuchao, na pia kukuhakikishia kwamba hiyo madharau ambayo tunaambiwa kura za Wakuria ni chache, ndio maana wanatupangia viongozi. Hiyo madharau itakoma mwaka huu, kwa sababu hata kilo bila kuweka ile kidogo haiwezi kuanguka. Sisi tutaongeza ile plus one ambayo inahitajika uweze kuwa rais. Ya pili, na ni muhimu zaidi, ni kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na majirani zetu, sisi tumeweka amani. Tumefanya hivyo makusudi ili maisha yetu iweze kuwa nzuri. Tusaidie, ukiwa rais, punguza gharama ya maisha ili watu wako wanawiri. Na vile vile pia umetuanzishia lami hii, tunashukuru Mungu. Tuko na nyingine ambayo ulituahidi kutoka Tarang'anya kwenda Ntimaru ni kilomita 20 tu. Tunaomba utumalizie hiyo ukipata urais. Na vile vile pia kutoka Isibania kuja Nyamasangora, Nyamutiro, Kegonga, kuja Kugitimo, ile kwenda Loliondo, nayo tuweke lami. Na kutoka Mashangwa kupita pale Ntimaru, Mashangwa mpaka Lolgorian, tukaweze kupata lami ambazo zinaingia kwa hiyo ambayo unaenda kuweka pale C13 bila kuenda mengi. Ndatunamba sabe bantu baitu. Mutagache mung'einwe iga omonto naho narache imuki kura ya William Ruto. Benyu mutemi kura muteremekere. Mupige kura yenu kwa amani. Msiogopeshwe kwamba kuna mtu atapiga kura na ingine ibiwe. Hakuna kura itaibiwa. Turegwera na bantu baitu. Endoko waitu abana benyu, asante sana kwa kuni.
One minute, one minute.
Harambee! UDA! Kazi ni kazi.